Baadaye. Kila tunapokwenda kwenye mikutano tunasisitiza sana tuanze kufanya kazi, na hasa kazi za ujenzi wa miundombinu ya shule, kwa sababu hali ni mbaya sana. Sasa tunapofanya kazi tukimaliza tunakuwa na maneno machache kwa sababu watu wamechoka, bla bla hakuna. Na hii tumekuwa na mafanikio makubwa sana, na katika sehemu zote ambazo tumetembea hapa Sengenya panaongoza. Katika sehemu zote ambazo tumepiga kazi kwa namna hii, mara ya kwanza tulipofika hapa tumefyatua matofali 720 kwa muda wa masaa, ndani ya masaa mawili, kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo ndio maana nikasema ni lazima tuwapongeze Sengenya. Sengenya wewe. Sasa leo tumefika hapa kwa shughuli hizo za kuhamasishana kufyatua matofali ili tuondoe changamoto hili la miundombinu. Tumeweza kufyatua matofali 1980 mpaka sasa kwa muda mfupi. Narudia, matofali 1980 ambayo tumetumia mifuko isiyopungua 65 kufanya kazi hii, haijapata kutokea katika wilaya yetu. Na hili ni juhudi za pamoja, kwa sababu kama fikiria, yule mwenyekiti wa kitongoji hakutoa watu, huyu mwenyekiti wa kijiji hakutoa watu, huyu mtendaji wa kijiji na kata hawakushiriki, hawakutoa watu, tungefanya nini? Huyu mheshimiwa diwani hakutoa watu wake kabisa, kuna maendeleo hapo? Sasa tunarudi kwenye ile kauli mbinu ya Juma la Elimu inayosema uwajibikaji wa pamoja kwa elimu bora na jumuishi. Sasa ule uwajibikaji wa pamoja ndio huu, viongozi watimize wajibu wao, wananchi watimize wajibu wao, wanafunzi na walimu watimize wajibu wao, vyote kwa pamoja hivi, na tukiungana na wadau wetu mbalimbali ambao watatuchangia juhudi zetu, na waandishi wa habari wakitoa habari kurusha sehemu mbalimbali ndani ya taifa letu na nchi, matokeo yake tunapiga hatua. Lakini kwa nafasi ya kwanza ni lazima tujipange kuanzia kwenye ngazi ya kijiji, kata mpaka wilaya. Kama hatujajipanga huko, hatuwezi kufanikiwa. Matatizo mengi ya miundombinu hii ambayo tumeiona hapa, haikuwepo uwajibikaji wa pamoja. Hilo ndilo kubwa lilikuwa linakosekana. Viongozi wengi hatukutimiza wajibu wetu. Kama tungetimiza wajibu wetu kwa namna ambayo mmeona tumefanya hivi, ingetuchukua muda gani kumaliza hii changamoto? Isingepita miaka 5 hatungekuwa hapa. Sasa tunataka viongozi tuwajibike. Wananchi hawana shida hawa. Wananchi wanataka kuongozwa. Lakini kiongozi usipotimiza wajibu wako, mwananchi ataonekana amelala. Lakini actually aliyelala si mwananchi, aliyelala ni kiongozi. Nanyumbu wewe. Sasa hili ni somo ambalo tunataka lichukuliwe hapa, kwamba wananchi wapo tayari. Wananchi mpo tayari, hampo tayari? Wananchi mpo tayari, hampo tayari? Wanafunzi mpo tayari, hampo tayari? Mmesikia kazi kwa viongozi, na mimi nawauliza viongozi huku na wadau, mpo tayari, hampo tayari? Viongozi na wadau, mpo tayari, hampo tayari? Ndugu wananchi, hapa tulipo hapa, nyuma yangu hapa lilikuwepo gofu la vyumba vitatu baya. Unajua nilichokifanya, niliwaletea mwewe. Nikasema mwewe nenda kapite kule. Mwewe akapita. Alipita hakupita? Si mlimuona eh? Lengo lilikuwa ni zuri kwamba tutakuja tuhamasishane baadaye tutaelewana. Leo si tunaelewana eh? Matofali yaliyopo haya 1980 jumlisha na 720 yako mangapi jumla? Si anakaribia 3000. Si tayari tumekushamaliza majengo yetu yote matano. Si ametoka? Na mkurugenzi hapa amesema bati anazo, misumari anayo, kofia za bati anazo. Sasa kilichobaki ni nini? Si hakuna. Tumefanya kazi hii kwa muda gani? Si mfupi sana. Sasa ninataka vijiji vyote katika shule zetu 94 viige mfano huu. Viige mfano huu wa kujumuika kwa pamoja na kupiga matofali kwa muda mfupi Alafu tunajenga kwa muda mfupi. Nimshukuru pia tena mkurugenzi hapa, wametayarisha kombora hizi zana za kufyatulia matofali, wametayarisha zana 20 na ameniambia ataongeza zingine hata zifike 40. Sasa tukiwa na hizi kombora nyingi, simenti ipo, mchanga upo, maji yapo, hii changamoto ya elimu kwetu katika upande wa miundombinu tuna uwezo wa kuimaliza ndani ya kipindi cha mwaka ujao wa fedha 2017 na 18. Tunamaliza changamoto zote hizi, na hasa tukitilia maanani aibu ya kusomea kwenye miti kama hapa tulipo ni darasa. Hii ni aibu kwa taifa hili. Hapa tumekaa hapa ni darasani, mpaka wanafunzi pale wanaona kwamba tumewanyang'anya darasa lao, wakakaa pembeni. Aibu. Hebu fikiria tu kidogo kwamba mwalimu anafundisha hapa nje kuna upepo, amevaa sketi, kimbunga kimekuja, sketi imemfunika huku juu ya kichwa. Huyu mwanafunzi, huyu mwalimu atakuwa na ari ya kufundisha tena? Ameaibika mbele ya wanafunzi wake, watoto wake, ameaibika kwenye ile jamii, ameaibika kila mahali. Tena atasema mimi naomba hata niombe uhamisho. Ameaibika sana, inagusa, inatia uchungu. Sasa tusiruhusu haya madarasa chini ya miti tena. Nimesema ya kwanza kuyaondoa ni haya madarasa chini ya miti mikorosho, sasa itabakia kuwa historia, ni bye bye. Tuseme wote, madarasa chini ya mikorosho bye bye. Madarasa chini ya miti bye bye. Wanafunzi, madarasa chini ya miti bye bye, semeni. Madarasa chini ya mikorosho bye bye. Madarasa kwenye manyasi kwa heri. Hili ndilo ninalotaka. Mwaka kesho wadau mkija hapa mtuulize, jamani, yale madarasa kwenye miti yako wapi? Yale madarasa chini ya miti, mikorosho, hata mipapai yako wapi? Hatuyataki, yanatuletea fedheha ndani ya wilaya yetu. Lakini sisi wananchi na viongozi ambao tayari tumekushabadilika, ona kiongozi, ili uitwe kiongozi, kiongozi unakwenda na upepo, ukibadili unabadilika. Sasa tuko kwenye awamu ya 5, awamu ya kazi. Kwa hiyo na viongozi wengine lazima tubadilike, na tumekushaanza kubadilika. Kazi kubwa tumekushaanza kuzifanya huko kwenye vijiji vyetu, kwenye kata zetu, na ninapenda kabisa kutoa wito kwa viongozi wote wa ngazi za vijiji na kata, tuongeze kasi ya kuondoa miundombinu isiyofaa. Miundombinu tunayotaka ambayo ni standard ni vyumba vya madarasa ambavyo vinakubalika na wizara yetu ya elimu. Elimu oye! Sengenya safi! Ndugu wananchi, nilisema awali kwamba sitaki kuwachosha sana kwa jambo hili, ila nilitaka tu kwamba kwa pamoja na umoja wetu niwashukuru sana kwa sababu mmekuja tangu asubuhi, njaa zinawauma. Niliona wengine wakatumia fursa kufanya biashara, ni wajasiriamali wazuri. Kwa hiyo Sengenya iko vizuri. Niliona hii ni fursa kuleta biashara. Hongereni sana kina mama na wote mliofanya hizo biashara. Lakini kikubwa tumefyatua matofali mengi ambayo ni historia ndani ya wilaya yetu. Na huu moto ambao tumekushauwashia indicator huu tumekushauwasha, usirudi nyuma. Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Sengenya, usirudi nyuma kurudisha nyuma huu moto ambao tumeuwasha hapa. Hiki kilio cha watoto wetu na walimu kitakuja kwako, na wananchi hawa watakuja wakuhukumu mwaka 2020. Usirudi nyuma, Mheshimiwa diwani. Ndugu wananchi, baada ya kuwasema hayo, ningependa sasa nizungumzie kuhusu sherehe za Muungano ili tupate kujua ujumbe wa muungano wetu siku ya leo unasemaje. Nimeandaa